Katika mahafali ya Hope College, mahafali ya 7 ambayo imefanyika katika viwanja vya Kinyerezi Park hapa Kinyerezi, Tabata, Dar es Salaam. Na tayari nipo na mmoja wa wakufunzi wenzetu wa lugha ya kigeni wanatumia jina la lecture, ambaye ametumika katika kuwanoa hawa waliohitimu siku ya leo. Baba, pole na hongera na siku hii ya leo.
Asante sana, asante sana.
Naomba kwanza ujitambulishe walau mtazamaji wa King Soloko 9 aweze kukufahamu na kujua ni nafasi gani unayo katika shughuli ya leo.
Naitwa Moses Godwin Asulu. Mimi ni mmoja ya wakufunzi lecturers wa chuo hiki, nikifundisha masomo ya theolojia, masomo ya uongozi na masomo ya saikolojia.
Lecture, tumeona kwamba leo umewachia idadi kadhaa ya wanafunzi ambao ulikuwa nao. Bila shaka najua umefurahi. Lakini tutegemee kitu gani kutoka kwao kadri ulivyowafundisha siku zote ambao umeshinda nao na sasa wanakuja mtaani kwa ajili ya kutumikia taifa na kutumikia sisi, kutuongoza sisi wananchi ambao tupo mtaani?
Ninaona kwa vile tulivyoandaa zile input tulizowapa, kama watazitumia basi wanaenda kubadilisha jamii kabisa. Kwa hiyo niko positive kabisa kwa ajili ya elimu tuliyowapa, na tunajua kwamba inaenda kunufaisha wao na jamaa zao na taifa lao kwa jumla.
Mmekuwa mkitoa mafunzo ya kiroho, mafunzo ya kidini pia katika chuo chenu. Na katika ulimwengu wa sasa tumeona kwamba kuna mkanganyiko sana wa masuala ya dini. Tumeona juzi kati kuna mmoja amevuma akidai kwamba yeye ametoka ameenda mbinguni na ameshuhudia mambo mengi mbinguni kaja kuyaleta duniani akiwa mzima mzima. Hili jambo wewe kama mkufunzi wa masuala ya kidini pia unazungumziaje?
Hilo jambo alipo kabisa, ni uzushi, na sio huyo tu, wapo wengi sana, wapo wengi, na hiyo inaonekana watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, hawana maarifa ya kimungu, na watumishi wa Mungu wasipokuwa na elimu wataangamiza watu. Kuna mmoja ametokea Kenya, anasema yeye ni Yesu, watu akawapata wafuasi wakakaa naye. Imefika Pasaka wakasema basi kama we ni Yesu basi na wewe usulubiwe. Kwa hiyo wakajiandaa kwa ajili ya kumsulubisha Yesu. Sasa Yesu yule akakimbilia polisi, anasema kwamba wanataka kunisulubisha. Watu gani? Anasema waumini wangu. Vipi? Kwa sababu mimi nilikuwa ninasema Yesu na nini. Sasa imefika Pasaka, wamesema kama wewe ni Yesu na Yesu alisulubiwa wakati wa Pasaka, na wewe unatakiwa usulubiwe. Kwa hiyo amekimbilia polisi kuokoa maisha yake. Huu ujinga tunataka tuufute kupitia chuo hiki. Ninawaasa watumishi wa Mungu toka Tanzania kote na mataifa yote wanaonisikia, hasa tunaanza na Tanzania na East Africa, wa enroll kwenye waombe usajili kwenye chuo hiki. Masomo yataanza hivi karibuni tena. Tunataka tuondoe ujinga ndani ya watu ili wawe viongozi wazuri wa taifa letu, lakini pia wawe watumishi wa Mungu vizuri, wazuri. Hapa tumekuwa sio tu na wachungaji, lakini pia tuna watu wenye fani mbalimbali kama ulivyoona hapa. Kuna madaktari toka hospitali, wamesomea chuo chetu, wamesomea udaktari huko, lakini wamekuja kuongeza elimu kwenye chuo chetu. Okay? Kuna kama mkuu wa mkoa alivyosema hapa Mheshimiwa Queen Sendiga kwamba amewatambua viongozi wa serikali waliokuwepo hapa na wamekuja kuongeza elimu na ametupongeza sana. Kwa hiyo tunataka hata wale watumishi ambao wako serikalini lakini wanataka wamtumikie Mungu kwenye nafasi zao serikalini wakiwa na hofu ya Mungu, tunawakaribisha pia kwa masomo mengi ya kulifaidia taifa letu.
Swala la utii katika mafunzo ya kibibilia na dini kwa ujumla imekuwa shida sana, hususani juzi hapa siku kama 2-3 nyuma zimepita, mmoja wa wachungaji kutoka Uganda amefunga kanisa lake baada ya kusadikika kwamba yeye amecheza kamari na kushinda milioni 100. Je, unahisi hao ambao mmewatoa wanaenda kuwekwa ni mwarobaini kwa mambo kama hayo?
Yaani ni vizuri sana na kushukuru sana mwandishi wa habari unafuatilia mambo, na hii inaonyesha kuporomoka kwa maadili. Na sisi moja ya masomo yetu hapa tunafundisha pastoral ministry, ndani yake kuna pastoral ethics. Katika pastoral ethics au maadili ya kichungaji, mtu atajifunza maadili Mungu anataka yeye kama mchungaji awaje, Adumishe maadili gani? Na kama mtu wa namna hiyo, na kama ameitwa na Mungu kweli, angekuwa amesomea chuo chetu, wala asingefikia huko.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni mkufunzi na kutokea katika chuo cha Hope College, lakini pia utasikia baadhi ya wahitimu ambao wapo hapa nao pia wataongea na wataambia kitu gani wamejifunza kutoka hapa. Tunaye mmoja hapo hapa ambaye tayari amefika pakiwa amependeza, ana maua yake, ana mataji yake. Atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia atakwambia amejifunza ama amehitimu katika kozi ipi. Pole na hongera sana kwa siku hii ya leo.
Asante, asante sana, lakini sijui utaniruhusu mimi nasema Kifaransa.
Naam.
Nasema Kifaransa.
Sawa.
Yeah. Oh, je suis très content. Je me nomme l'apôtre Élisée Mouilou. Je viens de la République démocratique du Congo. Je suis étudiant à l'université de Hope College University. Nous avions étudié, tout était bien. Na tunashukuru Mungu sana. Leo ni graduation. Mimi nakuwa graduate mu doctorate ama PhD. Nashukuru sana kwa Watanzania. Mungu awabariki Tanzania, Mungu awabariki viongozi, Mungu awabariki watu wote. Nashukuru.
Shukrani sana.
Sawa, asante.
Huyo ni mmoja, lakini pia tunao wengine wahitimu kama utakavyoona hapa. Naye pia atajitambulisha ni nani, lakini pia atakwambia amehitimu katika nafasi gani. Hongera na pole na shughuli ya siku hii ya leo.
Asante sana, nashukuru.
Naomba ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani ili mtazamaji wa King Soloko Online TV aweze kukufahamu ni nani na ajue kitu gani kinaendelea kati yako.
Mimi naitwa Pastor Eva Mbise, nimegraduate kwa degree ya Divinity kwenye chuo cha Hope College.
Tunashukuru kwa kusikia hivyo kwa sababu kumekuwa kuna changamoto kubwa ya maadili, na wewe kama umeweza kugraduate katika Divinity, tunaamini unaenda kuwa mwalimu na kiongozi bora kwa masuala ya kiimani, lakini pia katika maadili. Kumekuwa na wimbi kubwa mtaani, hususan hili hapa jambo ambalo linaendelea sasa hizi kwamba watu wengi wanapigania haki na wanapigania kuhusiana na masuala ya ndoa za jinsia moja. Wewe kama kiongozi wa imani na kama mwalimu ambaye unaenda kushika kanisa la Mungu mtaani sasa hizi unaenda kufundisha, je, ni namna gani umejipanga kwenda kupambana na hili jambo?
Okay. Mtazamo wangu ni mpana zaidi baada ya kusoma Divinity kwa habari ya ndoa za jinsia moja. Tunayo mambo mengi ya kuwafundisha. Ninakwenda kufundisha, yani naenda kimkakati kwa habari ya kufundisha watu habari ya kweli itakayowaweka huru wawe nje ya huu upepo unaoendelea, kwa sababu huu ni upepo, na kama ni upepo umekuja na hofu kubwa, na kama ni hofu kubwa imekuja kwa ajili ya kuharibu kizazi. Lakini sisi kama wasomi tumepewa neema hii ya kuchukua hizi degree za divinity ili kuwafundisha. Kwa hiyo nimejiandaa kwa ajili ya kukutana na taifa la Mungu kwa mafundisho, ili niwaelimishe, lakini pia kwenye maombi. Tuombe ili tumwambie Mungu kwa habari ya hili jambo linaloendelea katika nchi yetu.
Swala la mmomonyoko wa maadili limekuwa likichangiwa ama likilalamikiwa pia na baadhi ya viongozi wa dini katika maeneo mbalimbali. Tunaamini kwamba baada ya masomo inawezekana ukawa balozi mzuri kama vile ulivyofundishwa, lakini hatujui pia kwamba inawezekana pia ukawa na lako moyoni. Utuambie namna gani umejipanga kwamba kwenda kuwaondoa wale ambao ni mabalozi wabaya wa masuala ya imani, lakini pia wanatumia nafasi zao kuporomosha maadili na sio kuimarisha maadili.
Unajua kitu chochote kinahitaji maarifa. Yaani hakuna ujinga unaoweza kuondoa mtu isipokuwa kuwa na maarifa. Sisi maarifa ya kwanza ambayo tunaenda nayo ni maarifa haya tuliyopata chuoni. Lakini namba mbili ni maarifa ya neno la Mungu ambayo ndio yanaweza kuondoa mmong'onyoko wa maadili. Maadili yamemong'onyoka kwa sababu watu hawamjui Mungu. Kwa tunaenda tunawapelekea kwanza Mungu ili wao wajifunze kwa habari ya Mungu, kisha wao wakikaa kwenye laini yao maadili yatarudi tu nomo. Kwa sababu kama mama atakaa kwenye nafasi yake, baba akakaa kwenye nafasi yake, mtoto akakaa kwenye nafasi yake, utovu wa nidhamu utatoka wapi? Kwa tunaenda kama silaha ili kwenda kuvamia hilo jeshi ambalo limetumwa na jeshi la giza ili kuharibu na kisha kuinua kizazi cha Mungu kwa upya.
Kuna imani ambayo inaendelea mtaani kwamba masuala ya mmomonyoko wa maadili yanakuzwa sana maeneo ya vyuo na baadhi ya mashule. Hili kwako wewe ukiwa kama mkufunzi na mwalimu wa imani unaliwekaje?
Okay. Ni kweli kwamba mmomonyoko wa maadili mkubwa uko mavyuoni na maeneo ambayo watoto wenye miaka 18 kwenda juu wanakaa huru. Mimi kama pasta nina mkakati, na hata hivi nimeshauandaa mkakati ambao ninautumia Kukutana na vijana wa vyuo. Hata hivi ninayo program ya kukutana na vijana chuoni, haswa kukutana na mmoja mmoja, lakini pili kuwafundisha kwenye semina za vijana, lakini tatu kuandaa aina ya lifestyle ya level yao wakiwa huko kwa vyuoni, kwa sababu wanajidanganya kwenye fahamu zao kwamba wanapokuwa vyuoni wako huru, ni watu wazima, wanaweza kufanya chochote. Lakini na sisi tumeamua kuwafuata huko huko vyuoni, kuambia habari za huyu Mungu ambaye wakiwa naye huko vyuoni kila kitu kitakuwa salama. Unazingatia alichosema mkuu wa mkoa, amesema kwamba watu wakipita kwenye vyuo vya Mungu, hata viongozi huko mashuleni ama makazini, kazi zinakuwa nyepesi. Kwa nini? Kwa sababu tunaye master ambaye anatusaidia kuyamaster hayo maisha. Sasa watoto wetu wanapotoka majumbani mwetu wanakuwa kwenye sheria, wakiwa kule wanakuwa huru. Lakini sasa tunataka tuwafate huko huko kwenye uhuru wao, ili tukawafundishe ndani ya uhuru wao wawezeje kujiongoza wenyewe.
Shukrani sana.
Asante sana.
Jina lako na nafasi yako?
Pastor Eva Mbise.
Shukrani sana. Huyo ni mmoja, lakini pia bado tunaye mwingine, naye pia ni mhitimu katika chuo hiki, naye pia alijitambulisha anaitwa nani, lakini pia nafasi yake. Pole na hongera na siku hii ya leo.
Asante.
Naomba ujitambulishe majina yako na nafasi ambayo umehitimu.
Kwa majina naitwa Nancy Bukuku. Mimi ni mwanafunzi wa Hope College. Nimehitimu kwenye nafasi ya degree kwa ajili ya kufundisha wengine.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakisomea zaidi na tutegemee kukipata kutoka kwako?
Mimi nilikuwa nasomea divinity. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakisomea, nimehitimu katika divinity.
Okay, naamini kwamba wewe umeshajiandaa kuwa mwalimu mzuri wa taifa la Mungu na unakuja ulimwenguni ama mtaani ambako tayari kumekuwa kuna changamoto nyingi. Kubwa zaidi ni mmomonyoko wa maadili. Tumeona wachungaji na walimu wengi wa imani wakiwa wanalalamikia kwamba wao ni chanzo cha uvunjifu wa maadili mengi. Je, hili kwako unalichukuliaje na umejipanga namna gani kwenda kuchangamua hii changamoto?
Hiyo changamoto ndio kwa maana tumeenda kusomea habari ya kuelimisha wengine. Kwa hiyo changamoto ambayo iko katika jamii tutake kuichatua na kufanya maadili ingie katika jamii. Ndio kwa maana tumeenda kusoma na tuwe na maadili kwa ajili ya kuambukiza watu wengine na hizo changamoto tupate kujiondoa.
Swala kubwa ambalo lile trend siku mbili hizi hapa ni kwamba mchungaji mmoja kutoka Uganda, yeye anasadikika kufunga kanisa baada ya kucheza kamari na kushinda takriban milioni 100, akaamua kufunga kabisa kanisa kwamba ameridhika na zile shilingi milioni 100. Je, huoni kama changamoto kama mchungaji anakuwa ndio kiongozi wa kucheza kamari, vipi waumini? Na hili jambo ungekuwa wewe ama wewe unatenda mtaani, huoni kama ni chachu ya kwako wewe kwanza nalo kazi? Na kama unaenda nalo kufanya kazi, je, ni hatua zipi ambazo umejipanga kwenda kupambana nazo?
Binafsi yule bado hajaokoka na anahitaji wokovu na kumrudilia Mungu. Hao haliingia kwenye habari ya kimungu au kuhubiria watu wengine kwa sababu ya njaa. Wakati amepata mafanikio ameacha kabisa kazi ya Mungu. Hilo ni kwamba yeye bado wokovu inamhitaji, anahitaji kuokoka, sio kutafuta hela jinsi anavyotafuta hela. Kwangu mimi binafsi anahitaji kuhubiriwa na kumtubisha toba na kumbatiza tena kuwa mfasi wa Yesu. Bado yeye sio mfasi wa Yesu.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru.
Ni wahitimu hao kutoka hapa Hope College inayopatikana Tabata Kinyerezi. Umewasikia namna gani wamejipanga na namna gani wanategemea kwenda kuyafikisha mafunzo yao kwa waumini na taifa la Mungu kwa ujumla huko mtaani. Naitwa Salvatore Kalinga. Nyuma ya kamera ilikuwa Director Ali.